Mkunje angali mbichi. Tunamtakia kila laheri binti huyo. Bodi ya uchaguzi kwenye chama cha UDA kwa sasa inaendelea na mkutano baina ya wagombeaji watatu wa nafasi ya mwenyekiti kwenye kaunti ya Nairobi wakiongozwa na Gavana Johnson Sakaja na mbunge wa Embakasi Kaskazini James Gakuya, huku ripoti zikiarifu kuwa uchaguzi uliopania kufanyika siku ya Ijumaa umeahirishwa ili kusuluhisha baadhi ya masuala ambayo yanaonekana kuwa changamoto. Hapo awali kwenye mkutano wa wajumbe, mrengo wa Gakuya ulikuwa umetahadharisha kuhusiana na chaguzi hizo za mwenyekiti, wakidai kuwa kulikuwa na njama za kusambaratisha uchaguzi huo.
Ya kwanza tukisema ni left, ni left hata.
Sisi tuko tayari, kama mna jambo mnataka mtuambie. In case electoral board decides that kind of very strong pronouncement to stop an election date, the candidates have a right to be informed in good time, and they were also supposed to be invited to be told the reasons behind the postponement of the same exercise.
We have over 32 delegates who have come complaining that wamefungiwa biashara, vibanda imesimamishwa because they are not supporting governor. So he is using his staff and people who are in his county boards to come and actually intimidate the mama mbogas on the ground who are supporting Team Gakuya.
The leadership of Gakuya is not new to us. It was even there, even before governor decided to join UDA, putting in mind and knowing very well it was coming actually from another party, ANC. So the leadership of Gakuya to us is not new.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ndio inatutilia tamati taarifa zetu za KTN leo awamu ya kwanza. Tunarejea na mahojiano muda.